Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, karibu katika kipindi cha Mlinzi wa Haki ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Uko nami Prince-Ema, lakini pia nitakuwa na mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mwama ambaye nitakuwa naye katika kipindi cha leo, na tutakupitisha katika mada ambayo tumekuandalia ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo pengine itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kukuelimisha juu ya masuala kadha wa kadha ambao utakuwa tumekuandalia. Na kukumbusha tu kwamba hii ni Serengeti TV katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook, Twitter, mjini YouTube. Hakikisha kwamba umeweza kuandika tu Serengeti TV, lakini pia kumbuka kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Lakini kwa wale ambao wana simu janja unaweza kupakua Android app ya Haki Kiganjani ambayo ni hakikiganjani.humanrights.go.tz. Kupitia Android app hiyo unaweza kufanya mambo yako mazuri pale, ukatuma taarifa mbalimbali za ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini pia omba ushauri kwa namna moja ama nyingine. Ninachokuasa tu endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukirejea nitakufahamisha mada yetu ni ipi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, na wewe utaweza kuifahamu na mambo yataweza kwenda barabara.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, mada yetu ambayo tuko nayo mezani leo ni elimu ya masuala ya kijinsia. Elimu ya masuala ya kijinsia. Tuma ujumbe wako kupitia namba ya 0712720168 tuweze kupata maoni yako, pengine ni kitu gani ambacho unatoa nyongeza au swali kulingana na mada ambayo tutakuwa nayo hii leo, elimu ya masuala ya kijinsia. Mkurugenzi, habari za majukumu?
Nzuri, nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Mada ambayo tuko nayo mezani leo ni elimu ya masuala ya kijinsia. Vipi, umejipangaje mzee wangu?
Niko sawa, niko vizuri.
Kabisa kabisa.
Sina tatizo kabisa.
Naam, karibu sana. Tuweze kwenda moja kwa moja katika mada ambayo tuko nayo ni elimu ya masuala ya kijinsia. Lakini pia mtazamaji wangu nikukumbushe ni kwa udhamini wa LHRC ndio ananipa nguvu ya kusogezea kipindi hiki pendwa cha Mlinzi wa Haki. Twende moja kwa moja pamoja katika mada hii ambayo tuko nayo, elimu ya masuala ya kijinsia. Tufahamu tunaposema jinsia, lakini pia tutafahamu elimu hii ya masuala ya kijinsia ni nini, faida zake ni nini, lakini pia sheria inazungumzaje juu ya mambo haya ambayo ni elimu ya masuala ya kijinsia. Mkurugenzi, twende moja kwa moja tuweze kufahamu hili swala zima la jinsia. Tufahamu kidogo jinsia, alafu baada ya hapo utatugusisha pengine elimu ya masuala ya kijinsia ni nini. Karibu sana.
Asante mtangazaji Serengeti TV Prince-Ema.
Naam.
Mimi mada ya leo tutakwenda kuzungumzia elimu ya masuala ya kijinsia.
Naam.
Na tunaposema elimu ya masuala ya kijinsia, tunataka mtazamaji wetu aweze kutofautisha kati ya jinsia na jinsi.
Yes. Naam.
Ndio hasa mada ya leo. Kwa hiyo ni moja kwa moja nikianza kwa faida ya mtazamaji, jinsi ni ile hali ya maumbile ya binadamu, kwa namna alivyozaliwa yeye kutokana na masuala ya kibiolojia, yani yeye ni mwanamke au ni mwanaume.
Naam. Naam.
Hiyo ndio jinsi.
Naam.
Na hiyo hali hii tunaposema elimu Ni vyema tusisitize kwamba hali hii huwa ni ya kudumu, haibadiliki.
Naam.
Ingawaje siku hizi kuna wajanja, watu wengine wanataka kufanya vitu kama hivi vikaonekana kwamba vinaweza vikabadilishwa kwa kutumia operation na kadhalika.
Naam.
Mtu anaweza kauliza kwa nini nimesema haibadiliki. Nasema haibadiliki kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa. Kwa hiyo unapotaka kubadilisha pia ni kumkosoa muumbaji.
Naam.
Na tukija kwenye jinsia sasa, ni yale majukumu ambayo yanafanyika kutokana na ile maumbile yako, yale mambo yanayohusiana na wewe, kwa sababu wewe ni mwanamume, mambo yanayohusu wanaume hiyo, na mambo yanayohusu wanawake.
Jinsia. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo unakuta hiyo hapo ndio tumefika sasa kwenye masuala ya jinsia.
Naam.
Jinsia, kwa hiyo tunaweza tukaita tu kwa kifupi kwa elimu ya leo ni majukumu yanayotokana na maumbile ya mtu kulingana na mazingira yanayomzunguka.
Naam, shukran sana Mr. Samuel Mewama, mkurugenzi wa Shehabise, kwa kutugusisha hapo swala zima la jinsia, lakini elimu ya masuala ya kijinsia. Pengine hata mtazamaji wangu amepata kitu hapo. Kwa udhamini wa LHRC tunaendelea kupata habari hizi na elimu hizi. Mada tulionayo kama tulivyoanza ni elimu ya masuala ya kijinsia. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba 0712720168 ukatoa maoni yako au swali nyongeza kulingana na mada ambayo tupo nayo mezani. Kwa udhamini wa LHRC tuchukue break fupi, tukirejea tutafahamu faida za elimu hii ya masuala ya kijinsia, lakini pia tutagusisha pia sheria inazungumza vipi kuhusu swala zima ya masuala haya ya elimu ya kijinsia.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti FM, baada ya break fupi hiyo tuendelee katika mada ambayo tuko nayo ni elimu ya masuala ya kijinsia kwa udhamini wa LHRC. Na tunaenda kufahamu faida za elimu hii ya masuala ya kijinsia, lakini pia mwishoni tutafahamu sheria inasemaje. Naona baadhi ya watu wanaendelea kutuma ujumbe wao pale katika mitandao ya kijamii, lakini pia hapa mkononi kwa namba 0712 720168. Endelea kutuma ujumbe wako, mwishoni nitausoma, lakini pia tuendelee kidogo na mkurugenzi hapa aweze kutufahamisha faida za elimu hii ya masuala ya kijinsia katika jamii yetu ni ipi. Karibu mkurugenzi.
Asante mtangazaji. Faida kubwa ya elimu hii kwa wananchi, kwanza ni wao kutofautisha, wao watofautisha, kwa sababu unaona sasa ni changamoto mpaka sasa watu, hata unaweza ukaenda kwenye mahospitali, kwenye vituo vya polisi, mahakama zingine za mwanzo na sehemu zingine, unaweza kukuta bado bado lile neno jinsia bado linatokea, alafu mtu anajaza, ameandika fomu au anakuuliza swali, jinsia yako ni ipi?
Naam. Naam. Yes. Naam. Ipi?
Kumbe jinsia yako ni ipi, ina maana unatakiwa umweleze hata majukumu yanayohusiana na mambo ya kwako. Kumbe ni lengo yeye ni anataka kujua ile, kwa Kiingereza wenyewe wanatumia neno dogo tu moja, sex.
Naam.
Lakini sasa sisi Waswahili baada ya kuandika jinsi wanaandika jinsia. Kwa hiyo faida ya kutoa elimu hii kupitia Kwa hiyo uliyepata bahati ya kuangalia au kusikiliza Serengeti TV, faida kubwa ni hiyo kwamba tunataka kufanya juhudi, uchechemzi wa makusudi kwamba hatimaye basi, kwa sababu ni mazoea na imeshakuwa ni mazoea tena mabaya, tena ni wasomi, watu wanaoandaa programu hizi ni wasomi na nini, lakini bado hawajaweza kutofautisha kwamba wanachokidai ni nini, wanachokidai kutoka kwa mtu ni kitu gani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mi nafikiri faida kubwa ni hii, na tunapenda kusisitiza kwamba ile tofauti yako ya maumbile ni jinsi, lakini jinsia ni ile majukumu yanayokuhusu.
Naam, shukrani mkurugenzi. Labda pengine ungetugusisha hapo sheria inasemaje sasa swala juu ya masuala haya ya kutoa elimu ya masuala ya kijinsia?
Mtangazaji, mi nafikiri kwa sababu tu umekuja kwenye kituo cha sisi tu ambao tunafanya kazi kwa niaba ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu,
Naam.
ndio maana swali hili unalileta kwamba wewe umezoea kila tunapokuja kwenye redio unauliza sheria inasema nini, lakini kwenye leo nipende kuhakikisha tu kwamba sheria haisemi lolote wala hakuna sheria iliyotungwa ikisema watu waelimishwe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunachofanya ni kutoa msaada, sio wa kisheria. Sasa ni kutaka kufanya watu watofautishe au waelewe.
Naam. Naam.
Hapa tunakuza uelewa. Kwa leo hatuzungumzii sheria inasema kwamba usipojifunza sheria utapatwa na 1, 2, 3.
Ah.
Hapana.
Shukran sana Mr. Samuel Mwama kutoa ufafanuzi mwema hapa. Naitwa Mwalimu Peter kutokea Serengeti, anasema elimu ya kijinsia inasaidia sana kutoa uelewa hasa katika maendeleo ya kijamii. Asante sana. Naitwa Joseph Rioba, hii elimu nzuri inapaswa kufikia hata watu wa vijijini. Shukrani ziende kwa LHRC na washabishe Serengeti. Shukrani sana Mr. Joseph, tumepata ujumbe wako. Lakini mwishoni hapa nasema Mama Joseph anapongeza juhudi za LHRC. Naona shukrani nyingi zinaelekea huko kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa namna ambapo wameona ni vizuri kutoa elimu na mwanga katika jamii zetu. Asante sana. Lakini pia wewe mtazamaji, endelea kutoa komenti yako hapo katika mitandao yetu ya kijamii pale YouTube. Toa neno lako, swali, nyongeza, tutaweza kukujibu moja kwa moja. Ninachokwasa tu endelea kufuatia Serengeti TV. Ulikuwa nami Prince-Ema na Mr. Samuel Mama hapa katika mada ambayo tulikuwa nayo mezani hapa, elimu ya masuala ya kijinsia katika kipindi chetu cha Mlinzi wa Haki. Tukutane pia Jumatano ijayo. Shukrani.
Asante.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.